Vikundi vya kina mama na vijana vinavyojihusisha na haki za watoto wanaoishi na ulemavu vimetakiwa kuhakikisha vinaendeleza mikakati ya kutoa mafunzo kwa wanachama ili kujiimarisha na kuepuka kusambaratika kwa vikundi hivyo. Haya ni huku ikibainika kuwa vikundi vilivyo na katiba imara vimekuwa vikidumu muda mrefu ikilinganishwa na vile vinavyoendeshwa kiholela. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka Kwale.
Mafunzo ya mara kwa mara kwa vikundi vya vijana na akina mama yamesemekana kuwa kigezo kikuu cha kufanya vikundi hivyo kudumu kwa muda mrefu bila kusambaratika. Afisa wa maendeleo ya masuala ya jamii eneo la Lungalunga, Sidney Mkoi, amesema wamefanya utafiti na kubaini asilimia kubwa ya vikundi vilivyo imara ni vile vinavyofanya mikutano ya kila mara na vilivyo na katiba thabiti.
Kikundi lazima kiwe na katiba ambayo inaeleweka, ambayo iko na vitengo vote, iko na vipengee vote. Kwa mfano, mwanachama akitaka kuingia kwa kikundi lazima ielezee. Mwanachama akitaka kutoka lazima ielezee. Je, atapata hela zake zote? Inakuwa amewekeza pale.
Ni hapa ambapo vikundi vya jamii katika eneo la Lungalunga ambavyo vimekuwa vikihusika na kuangalia maslahi ya watoto na watoto walemavu vimepokea tuzo za mwaka baada ya kuwa na ufanisi mwaka huu. Vikundi hivi vimekuwa vikipambana na visa vya kutelekezwa kwa watoto, ukeketaji wa watoto wasichana, ndoa na mimba za utotoni miongoni mwa dhuluma zingine, huku wakitekeleza miradi ya kiuchumi ili kupata mapato ya kujiinua.
Visa vya FGM vilikuwa vinatokea kila mwaka, kulikuwa kunawekwa sherehe na jamii ambazo ni husika walikuwa wanaweza kuungana pamoja katika boma moja wakaweka sherehe. Lakini tulipogundua na kulingana na ile empowerment tumepewa, tuliweza kuripoti kwa reliable sources na wakatusaidia na tukawafundisha pia, tuliwapatia awareness, tukawaelezea kuwa kitendo wanachofanya hakifai na ni unyama kwa binadamu.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo kimesitishwa.
Tunafanya kazi hii kupitia ushirikiano na wanajamii wenyewe wa kujitolea, pia tukishirikiana bega kwa bega na serikali na mashirika mengine. Sasa katika zile grupu zote ambazo tunashirikiana nazo, wamechukua hiyo ndoto pia kwamba wameona kwamba ni vyema walinde mtoto akiwa pale mashinani.
Pale Vitangalaweni wazazi tunadili na upandaji wa mboga. Pia tuna miradi mbalimbali, mfano kama kutengeneza sabuni. Wazazi wengi sasa wameweza kujitegemea. Tulivyofundishwa jinsi ya kutengeneza sabuni, wazazi wengi wameweza kujitegemea.
Tuzo hizi zikiwa za kwanza kutoka shirika la Kids Care na idara ya maendeleo ya jamii kama kumbukumbu za mwanaharakati Ali Salim Mwaziro aliyekuwa mwanzilishi wa shirika hilo.
Alikuwa na msemo wake ambao alikuwa anasema, "We have a dream and nobody can stop us." Na dream hiyo ama ndoto hiyo ilikuwa ni kwamba aone kwamba mtoto wa Lungalunga anapata nafasi ya kuwa na msingi mzuri.
Wametufungua akili kwamba hivi sasa hatuwezi kunyanyasika, tunafundisha watoto wetu wanasoma na sisi wenyewe tunajisaidia. Hatukai hapo tukategemea kama mume ukategemea mke au mke akategemea mume, tunajisaidia wenyewe.
Wenzetu wanajitahidi, lakini tumejitahidi zaidi. Kwa hivyo imetutia moyo, tutakaza kamba na tutaongeza ari katika huu mwendo wa kulinda watoto.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.